Mambo yapi ambayo kwamba yanayoharibu funga ya mja? Sasa tuangalie vitu ambavyo vinavyoweza kumvunjia mtu swaumu. Vitu gani ambavyo vinaweza vikamharibia mtu ama kumvunjia mtu saumu yake? Jambo la kwanza tunapata kula ama kunywa kwa makusudi. Ikiwa imetokea kwa bahati mbaya umekula haukujua, kwa maana umekula kwa hali ya kusahau, basi fahamu ya kuwa funga yako hiyo itakuwa imepita, funga yako hiyo itakuwa imepita. Lakini ukajua ya kuwa wewe wala wanywa, ukajua ile kitendo cha kula na ni makusudi, saumu yako imebatilika. Lakini kwa bahati mbaya saumu yako inapita. Dalili iko wapi? Mtume alayhi salatu wassalam yasema, man nasiya wa huwa saimun fa akala minhu au shariba nasiyan falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Yoyote ambaye kwamba yeye akawa amekula na kunywa kwa kusahau, kwa maana amesahau, basi falyutimma sawmahu, aikamilishe, aiendeleze, aikamilishe saumu yake. Kwa sababu gani? Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyependa, ama ndiye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemsaulisha kunywa au kunywa. Kwa hivyo kula kwa au kunywa kwa bahati mbaya haiharibu funga, lakini ukajua kwamba wewe saumu imekuzidia, ukaenda ukatafuta kitu ukala na kunywa kwa makusudi, saumu yako baba imebatilika. Jambo la pili, kutoa manii kwa makusudi. Imma kwa kutoa manii kwa makusudi inakuja kwa hali ya kuwa wewe unajichezea wewe mwenyewe, ama inakuja kwa hali ya kuwa wewe kwa vile umekaa sehemu na sehemu hiyo wewe uwezi ukavumilia, ima ukawa uko njiani au barabarani, sehemu yoyote ile, ukaanza ukamtizama mwanamke. Ile hali ya kumtizama mwanamke ikakupelekea mpaka baadaye ulivyomtazama ukaanza kutoa manii na kuanza kumtamani mwanamke yule, basi fahamu ya kuwa utakuwa wewe saumu yako imebatulika, saumu yako itakuwa imebatulika. Jambo lingine kwa haraka haraka, jambo la tatu ni kutoa ama jambo la tatu ni kitu chochote ambacho kinashika ama ni kitu ambacho kinashika ama kuchukua nafasi yoyote ya chakula ama inachukua nafasi yoyote ya kinywaji chochote vile. Na hapa zimekuja kauli za wanavyuoni. Hapa yasema kwamba kitu chochote ambacho kinashika ama kuchukua nafasi yoyote ya chakula ama kitu chochote ambacho kinashika na kuchukua nafasi ya kinywaji. Hapa imekuja kwa hali, kwa mfano vile mathalan mgonjwa akawa yuko hospitali. Sasa yule mgonjwa akawa sasa kwa vile yeye yuko katika somo, akawa sasa yeye ameshindwa, hawezi kujimudu yeye mwenyewe, akatiliwa tu ile drip ya chakula. Ile drip ya chakula tayari kwa kitu kile tayari kitakuwa kimefunguza somo yako. Ama tano kupitia kula, maana hiyo ni yenye kukusaidia wewe na kujenga kwako wewe kimwili, basi fahamu ya baba saumu yako hiyo hiyo itakuwa ama itakuwa kinguza saumu yako. Hapa Muhammad Saleh, huyu Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah yasema kuweka damu kwa mtu, ile hali ya kudonate damu mtu kumsaidia na mtu apata kuwekewa ile damu ni kukumiza ama ikawa ni ina nafasi ya kumsaidia awe ni mwenye kuweza kuishi. Basi ile hali ya kuwekewa damu, mwanachuoni huyu Muhammad Saleh Al-Uthaymeen yasema kwamba kitu kile pia kitakuwa kimefunguza saumu yako. Jambo lingine ni hijama. Tayib, hijama. Hijama wakati gani ambayo hijama itakuwa ni yenye kuharibu saumu yako? Hijama ikiwa wewe umefanya hijama na uweza kuimudu saumu yako kisawasawa, kwa maana kufanya ile hijama haitakuletea athari yoyote ama matatizo yoyote katika mwili wako, ama ikufanye wewe ukawa ni mwenye kujisikia mlegevu, saumu ikakushinda. Ikiwa hali itakuwa ni hiyo, itakuwa hali kama ni hivyo kwamba ile hijama umeifanya lakini ikawa sasa inakuleta matatizo, hauwezi ukavumilia ile somo yako, hauwezi ukamudu somo yako kwa uzuri, basi fahamu hijama ile itakuwa itafanya somo yako itakuwa imebatilika. Lakini ukafanya hijama alafu ile hijama uliyoifanya ikawa haikuletea tatizo lolote, kwa maana inakubakisha wewe ukawa strong, ukawa active, ukasikia bado wewe uko sawa, kwa ile hijama ile itakufanya basi ile itafanya somo yako itakuwa ni yenye kupita. Na jambo lingine ahibat fillah ni mtu kujitapisha makusudi. Mtu kujitapisha makusudi. Unajishaje kusudi? Ni yale ambayo njaa imekushika sana, ukawa hauna minzi yoyote ila kujisaidia, ukaanza kujitapisha yale ile ili lengo la madhumuni yale mabaki ya chakula uliyokula yawe ni yenye kupitisha tu ladha tu hapa tu kinywani mwako, basi ile hali ya kujitapisha makusudi itafanya funga yako itakuwa imebatilika. Lakini ukatabika kwa bahati mbaya, ukatabika wale ambapo hukuitarajia, yako baba itapita, lakini kwa makusudi saumu yako hiyo itakuwa imebika. Jambo lingine ibad fillah ni kutokwa na hii aenda kwa mwanamke kutokwa na haidh na nifas. Mwanamke yoyote ambaye kwamba atakayetokwa na haidh na nifas, basi katika kile kitendo kile cha kutokwa na haidh na nifas, basi tufahamu ya kuwa kitendo kile kitamfanya mtu awe ama kitamharibia mtu funga yake, kwa maana itafanya funga yake iwe ni yenye kubatilika. Na jambo la mwisho na jambo lingine ni mtu kujimai. Mtu kujimai. Na hapa taib kujimai. Na hapa ahibat fillah, kujimai mchana wa Ramadhan, mtu akawa amekaa lakini hawezi kustahamili matamanio yake, hawezi kukidhi matamanio yake, akajimai mchana wa Ramadhan, basi kitendo kile cha kujimai mchana wa Ramadhan, basi ataifanya saumu yake iwe ni yenye kubatilika, kwa maana ataifanya saumu yake hiyo itakuwa imeharibika, itakuwa hana somo mtu huyu, itakuwa sheria na wajibu kwake ni afungue tu. Na hapa njia nzuri ahibat fillah, ukijiona wewe ya kuwa uwezi kustahamili, uwezi kuyazuilia matamanio yako, ni aula zaidi wewe ujilazimishe na msikiti kila wakati uko msikitini, kwa sababu ukiwa msikitini itakuwa ile inakurahisishia kazi, kwa sababu wewe kule utakuwa ni wamdhukuru Allah, soma Quran na wa ma ila zalik na vitu kama hivyo. Sasa we ile itakuwa ni njia nzuri sana, lakini kaona ukikaa nyumbani kule hautaweza kuvumilia, basi kwa kitendo kile ni aula zaidi wewe Ujilazimishe na msikiti na ibada, uwe mbali kabisa, kaa mbali na nyumbani yako. Na jambo lingine ahibati fillah, ambayo nitaweka tanbih katika funga ya Ramadhan, ahibati fillah, mtu awe ni mwenye kujizuilia na maneno maovu, maneno mabaya, kusengenya, vitu kama hivyo, uwe ni mwenye kujizuilia. Dalili iko wapi? Mtume alayhi salatu wassalam asema, man lam yada qawla zur wal amal bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Sikiliza maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam yasema, man lam yada qawla zur, yoyote yule ambaye kwamba hatoacha maneno ya uporo, maneno qawla zur, maneno mabaya. Man lam yada qawla zur wal amal bi wal jahl, hatoacha maneno mabaya, maneno maovu, kisha akafanya mambo ya kijinga, basi mtu huyo falaisa lillahi haja, hakuna haja aache chakula chake na kinywaji chake, heri tuafungue. Maanake watu hawafungi njaa, watu wanafunga saum. Na nini maana ya saum? Tukija katika upande wa lugha, saum ni kujizuilia, huwa al-imsaku an shahwati al-batni. Saumu kisheria inakuja huwa al-imsaku an shahwati al-batni wal-farji min ului al-fajri ila ghurubi shams. Na maana saumu kilugha huwa ni kujilazimisha ama ni kujizuilia kwa kitu.